Honestly niseme Mwadui walikuwa wabovu kwa sababu unaweza kuona game plan yao, wamekuja moja kwa moja kudefend. Wameingia kwenye penalty box ya Simba mara mbili. Dakika 90 unaingia kwenye penalty box mara moja, mechi ya ushindani, maana yake walikuwa wabovu. Of course walikuwa na style yao ya kukaa chini nyuma ya mstari wa katikati, option line, ili wa defend, na wakijua wakiruhusu mpira Simba acheze hawana uwezo wa kumzuia. Kwa hiyo waliamua kuja kujilinda, kupunguza idadi ya mabao. Kwa hiyo kwa ujumla hawakuwa wazuri, na kama Simba angekuwa serious, wangekuwa aggressive kwa maana determination, wangempiga mtu hata bao 9. Lakini muda mwingi wamecheza show tu, kitu ambacho nafikiri kwa idadi ya mabao waliyopata naweza kusema kiushindani hayakuwa ni mabao yenye faida sana. Natakiwa kuongeza zaidi, sababu mbele ya safari huwezi kujua ligi itakaa namna gani.
Kuelekea mchezo wa Jumatano dhidi ya Kagera Sugar, performance ya Simba leo unahisi wanaenda kupambana Kagera Sugar na kuweza kupata matokeo?
Kwa sababu amekutana na timu ambayo haikuwa inakimbia sana, timu ambayo ilikuwa na pace kubwa. Kwa hiyo Simba hawezi kuja hivi na Kagera Sugar. Watacheza dakika 90 kwa mtindo mwingine tofauti sana. Unless kama na Kagera watakuja kama Mwadui, then wakaruhusu Simba dominate mchezo, Simba anaweza tukamuona yuko hivi, kwa sababu mara nyingi mechi timu pinzani ina determine wewe uende kwa pace ya namna gani. Kwa hiyo ukienda kwa kasi ya chini, mimi nakulazimisha uende kasi ya chini, kwa maana ya kwamba tunaita economy speed ama dead slow. Kwa hiyo wale Mwadui wamecheza taratibu, Simba alikuwa na namna, kila akijaribu kuanzisha mpira kwa kasi kashindikana, mpaka alipoingia Dilunga ambaye alikuwa anaonekana kuwa very aggressive, na nafikiri aliamua kujitofautisha. Unaweza kuona ametoa assist mbili mabao na ikafunga goli moja. Kwa hiyo spirit kama ingekuwa imetangulia mapema, Simba alikuwa na uwezo wa kucheza mpira huu kwa kiwango cha juu, kwa sababu Mwadui alikuwa anaonekana makosa mengi toka mwanzo, footwork haikuwa nzuri, possession ilikuwa sio nzuri, blind passes zilikuwa nyingi. Kwa hiyo nafikiri next match na Kagera itategemea Kagera na kujaje ili kumfanya Simba naye adecide kuingia kwa staili nyingine.
Mwalimu,
Wengi wanaamini Simba amepata matokeo kwa sababu Chama amerudi. Kwa mtazamo wako unafikiri?
Hii inabidi ni sawa, inawezekana. Unajua Chama ni mchezaji wa level nyingine, mchezaji ambaye kwa kweli anajiweza, mchezaji ambaye anaifanya Simba itulie, mchezaji ambaye kila mahali alipo nafasi zinaonekana wazi kiasi kwamba wachezaji wanacheza wakiwa huru zaidi kutokana na namna jinsi alivyo. Yeye mwenyewe anajitengeneza nafasi, lakini ana uwezo wa kutengeneza wengine kutokana na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, lakini na ubunifu aliokuwa nao. Kila anapopata mpira, Chama unamuona ni mtu creative, kwenda kulia, kushoto, katikati, anaweza karudi nyuma. Ni mtu ambaye yuko selective kwenye mbinu ya kuifanya. Touch ya kwanza Chama anajua afanye kitu gani.
Mwalimu, unaweza ukampa nani man of the match kwa leo? Ukiambiwa uchague man of the match.
Kwa ujumla wachezaji kama wamecheza wamefanana sana, lakini mimi binafsi naweza nikampa labda Ndemla kwa namna alivyo kufanya distribution ya mipira. Yaani Ndemla alikuwa anaonekana at least anacheza kwa range ndefu, masafa marefu, tofauti na wachezaji wengi ambao wanacheza short passes muda mwingi sana. Ni kama Ndemla hakuwa sana kwenye wimbi la kutaka show entertain majukwaa. Ni kwamba alikuwa anacheza more competitive. Nakumbuka kuna first half alipiga shuti moja ilikuwa bonge la shuti nzuri sana. Kwa Ndemla kwa sababu tunamjua muda mwingi alikuwa acheze, amepata nafasi anaonyesha kitu fulani. Said Ndemla akipata nafasi ya kucheza, nafikiri kadri muda unavyokwenda ataimarika zaidi. Na kuona hata bao lake la mwisho jinsi namna alivyo decide, amereact haraka na akaflash ule mpira katikati ya mabeki baada ya kugundua kwamba yeye mwenyewe anajitambua na uwezo wa kupiga. Range ilikuwa ni ndefu, lakini ilikuwa ni almost nje ya penalty box, lakini amedrive ule mpira na bao.
Mwalimu, unazungumziaje kiwango cha Ajibu Migomba?
Ninavyomjua Ajibu Migomba ni kiwango cha kawaida sana. Ajibu hakupaswa kuwa kama alivyo. Yaani kwa namna alivyo na sanaa ya mpira na kipaji chake bado ni kiwango ambacho hakitoshi, kwa sababu Ajibu ni mtu ambaye anaonekana muda mwingi kucheza amerelax, muda mwingi kucheza ameridhika. Unajua kuna lugha moja watu wanaitumia, timu inapania. Huwezi kufanya jambo kwa mafanikio kama hujadhamiria. Kudhamiria kwa lugha nyingine ukimpeleka kwenye lugha ambayo imezoeleka ni determination. Lazima upanie ili ufanye ufanikiwe. Lakini kama unafanya kila kitu kwa mazoea, haiwezekani ikakusaidia sana. Amekosa magoli pale, lakini angekuwa ni mtu intensity, mtu serious, nafikiri angeweza kusaidia.
Mwalimu, kiwango cha kikosi cha Simba kinaweza kufanya vizuri katika dabi ya Kariakoo?
Obviously tusubiri mechi ya dabi ifike, sababu dabi ina sifa zake ambayo ni tofauti na mechi zingine za kawaida.
Shukrani.
Asante sana.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki, Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi, yani Uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi, jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli. Wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola, wakati Diki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21, mwana kulifaindi mwana kuligeti kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3,000 getini, na wale wa kistaa wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.